Wow, preparation ya shule ya our first daughter. But we thank God a lot because of this. Huyu mtoto, actually nashukuru Mungu. Na hii ni bag ya shule, a big one because yeye pia ni kasichana anahitajika kitu bright and shouting color. Ndio hii, it is very white and nice. Hii alama inamaanisha Blessing Charles. At least alama isije ikachanganyika na zingine kwa sababu vitu zimejaa sokoni ambazo zimefanana. Ni ka smart, nilikanunua supermarket, ili cost around 450. Si ndio babe? 450. Very nice one. My hubby bought it. Ilimfanya kuwa, yani awe na furaha. It is very nice and I like it. Whatever my babe liked, I should like because we are one. Hii ni kitabu guys. Mimi ndio nimeiandika jina. But I think it is good according to me. Ni kizuri. Assignment ya kwanza ya mtoto ndio hii hapa. Mtoto alisahihisha, mwalimu alisahihisha na akaandika scene. Our daughter is very, yani, acha tu niseme, she's trying and it is the first day she's trying. Ingine ndio hii, copying the number one now. She has already done the homework. I thank God kwa sababu sio mtu msumbufu, ni mtu mzuri. Niliweka cover hiyo kitabu the way it is for it to look better than that. This is a water bottle. It is very nice. Blue, purple. Iko tu hivyo. That is its color. Hadi iko na kikombe. Babe, nifungulie hii kikombe. Na ukifungua haka kakitu, unaweza furuta nayo maji juu iko na kamfereji. Nitakuwa nazirinse kila asubuhi sababu ya mtoto abebe vitu safi safi. Ni maintain, clean maintenance, that is. Na hii ni ya chai. Inakaa doli yenye imeketi. Ndio hiyo. And I thank God. Preparation ya mtoto wetu wa kwanza ya shule. Actually, I thank God a lot and I'm very happy to be a mother. Na unaweza ifungua hivyo kwa raha zako. Unakunywia hivi ama unafungua the whole kifuniko. Unafungua. Thank God. Aha, school basket. Hii ilikuwa imeandikwa Blessing Charles hapo ndani but ikafutika tu kidogo tu. It is pink in color. Sababu, I don't know why people wanasema pink color inaendanisha na to them, of which napenda shouting colors za watoto. Huwa nafurahia usafi wa watoto kwa sababu vitu zao they look nice and very dressing because they have shouting colors. I like that. Sababu mimi pia ni mtu yule anapenda tu safi kulingana tu na jinsi Mungu ameniwezesha. Hii ni kikapu. Msiulize kuhusu hii kitabu kubwa, hii nilikuwa yangu ya shule ya chemistry. Aha, hapa hivi tukanunua large box. Nimeiandika jina na sindano but you cannot notice. Hii ni ya ka Black, kanaitwa Blessing Charles. I like that such kind of names. Babe, nisaidie na hiyo kikapu. Okay, hii kikapu guys imebeba hizi vitu mwalimu ali request ndio akuwe na time nzuri ya kufunza mtoto na kumwelezea. Wow, ni kitabu kubwa, ni kitabu kubwa. It has cost 200 shillings. It has costed 200 shillings, but no problem. Hayo ndio malezi bora kwa mtoto. Haya, acha tuweke kando. Here there is a school file ya kuweka exam papers.
Vitu kama hizo na kitu chochote kile mwalimu tu anachohitaji kutoka kwa mzazi. Na hapa kuna manila paper, acha niweke hapo kando. Hapa kuna watercolor. It is very nice and interesting. Watoto wanasoma na vitu smart mpaka inakuwa very easy to understand because even vitu zenye wanadeal nazo zinapendeza pia. Hii inaitwa Magnificent Modeling Clay. It is very nice. It has a lot of colors. Not this one. Kuna yellow, kuna white na bright one inside. Ya model. Something like that. Na hapa kuna glue. It is very nice. Nashukuru Mungu ametuwezesha, tunaitwa wazazi, na kwa njia ingine amejoin shule. At least ako playing group. It is my prayer Mungu aweke roho ndani yake ya kuwa kiongozi na kuwa mtiifu na mtoto mwadilifu, na Mungu amfanye kiongozi. Walio wa Mungu watafanyika kuwa kichwa, sio mkia. Mungu aweke roho nzuri ndani yake hata ishangaze ulimwengu. Ndio hiyo ameketi hapo ametulia, hananga maneno mingi. She's a very beautiful girl and I'm proud of her. Sababu Mungu aliona ni vyema niwe na mtoto mzuri hivyo, mtoto mwadilifu. Ni kwa neema. Mama, sema hi guys. Hi to you. Waambie welcome.
Hi guys, welcome.
Welcome to watch my videos. Kabebi mwenzake ndio huyo hapa anajaribu kumwangalia. My hubby is here. Babe, sema bye. May God bless you, darling. I love you.
Thank you.
Haya, hii inaishia hapo and we thank God. Utukufu mrudie Yesu, ni kwa sababu ni yeye tu anatusaidia. Kwa neema yake tu tumefikisha malezi hapa. At least mtoto tunasema tunapeleka shule. She has already joined the school and I'm very happy. Kazi yangu ni kumsafisha na kumake sure kila kitu iko well arranged. Ndio tusipee mtoto challenge ngumu.
Mwenzake ndiye huyu.
Hapa kuna gentlemen. Let me call them like that because hapa baby anacheza na babake. Huwa napenda sana babe venye unachezanga na hao watoto. Huwa inanifurahisha. Wanacheza. Wow, it is very good, nice and interesting. Wow, furaha iliyoje kwa kweli. Watoto wangu Mungu, watoto wetu, acha niseme wetu kwa sababu ni mimi na my hubby. Watoto wetu Mungu awabariki. Msiwahi patwa na hata tone la uovu. Mazuri yawapate nyie, mkae katika maisha ya kubarikiwa. Baby, natamani tu nikunyonyesha at least usipende hadi challenge ngumu. Baby, look here. Kanacheka, at least guys kanatoa tumeno. I'm very proud. Mtoto anatokanga mbali. Kwa utukufu wa Yesu utaenda mbali. Kengine hapa kananiita kakiwa na basketi ya shule. Sawa. Okay, sawa.